Tuna hakika ya kwamba tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba sisi ndio tulishinda uchaguzi huu. Imedhihirika wazi baada ya sisi kufanya uchunguzi na hata wale wengine ambaye walishiriki katika hiyo ulaghai kujitokeza kama Wakenya kusema maovu imefanyika hapa, sisi wenyewe tuliitwa, tulipwa pesa, lakini tuko tayari kutoa ushahidi na ushahidi yuko hapa. Yale ambayo yamedhihirika siku hizi chache ambayo imepita ni kitu ambaye inaweza kuandikwa katika historia ya siku zijazo. Hatukukuwa hata na uchaguzi ambayo mtu anaweza kufurahia. Wale walanguzi, wawezi walikuwa wamo ndani ya kule ukumbi kule Bomas of Kenya. Hapo hapo walikuwa wanabadilisha matokeo kutoka eneo moja na eneo lingine hapo hapo, na wanaingiza huko. Ukiona yale maovu walifanya siku hizo unaweza kushangaa. Na vile vile wakuu wa tume ya uchaguzi wakaongoza Samaha, tumesema ushahidi tuko nazo ya kutosha kuonyesha yale maovu yalifanyika. Na tumesema vile vile hata wakuu wafanyikazi wa tume ya uchaguzi wakaongozwa na yule mwenyekiti wao walifanya maovu mengi zaidi. Ukiona mwenyekiti mwenyewe akitofautiana na wanachama wake na kutangaza hata kama ma constituencies 31 matokeo yao yalikuwa hayajawekwa pale, ni aibu kubwa kwa demokrasia ya Kenya. Lakini tunatoa shukrani kwa Wakenya kwa kusimama imara na vile vile kuonyesha utulivu wakati huu. Tunasema Wakenya wangoje wawe na subira. Maana yake tunasema subira.